Mawazo ya amani wala si ya mabaya.
Baba Mtakatifu Francisko Ijumaa tarehe 24 Novemba 2022 ameandika barua kwa watu wa Ukraini katika siku ambayo inakumbusha uvamizi wa Urusi nchini Ukraini miezi 9 iliyopita. Katika barua hiyo, Papa amebainisha kwamba katika ardhi yao kwa muda wa miezi 9 uwazimu wa kipuuzi wa vita umetolewa. Katika anga lao sauti mbaya ya mlipuko na sauti ya kutatanisha ya ving'ora vinasikika bila kukoma. Miji yao imepigwa na mabomu huku mvua ya makombora ikisababisha vifo, uharibifu na maumivu, njaa, kiu na baridi. Katika mitaa yao wengi wamelazimika kukimbia wakiacha nyumba zao na wapendwa wao. Kando ya mito yao mikubwa inatirika mito ya damu na machozi kila siku. Kwa maana hiyo, Baba Mtakatifu Francisko anapenda kuunganisha machozi yake na yao na kuwaambia kuwa hakuna siku ambayo hayupo pamoja nao karibu na wala bila kuwabeba moyoni mwake na katika maombi yake. Maumivu yao ni maumivu yake. Katika msalaba wa Yesu leo hii anawaona wao wanavyoteseka kwa hofu inayotokana na uchokozi huo. Ndiyo msalaba ambao ulimtesa Bwana, unaishi katika mateso yanayopatikana katika maiti, katika makaburi ya halaiki yaliyogunduliwa katika miji mbalimbali, katika wote na katika picha nyingi nyingi za umwagaji damu ambazo zimeingia ndani ya nafsi zetu, ambazo huinua kilio cha kujiuliza, je, ni kwa nini watu wanawezaje kuwatendea watu wengine hivyo? Na historia nyingi za kuhuzunisha ambazo tumejifunza kuzihusu, Baba Mtakatifu Francisko amesema zinamjia akilini. Kwanza kabisa wale wadogo, ni watoto wangapi waliouawa, kujeruhiwa au yatima walioraruliwa kutoka kwa mama zao. Papa anasema, ninalia na nyinyi na kila mdogo ambaye kwa sababu ya vita hivi amepoteza maisha yake, kama Kira huko Odessa, kama Lisa huko Vinnytsia na kama mamia ya watoto wengine wengi. Katika kila mmoja wao ubinadamu wote umeshindwa. Sasa wako tumboni mwa Mungu, wanaona shida zao na wanaomba yaishe. Papa ameongeza kuandika, je, inawezekanaje tusihisi uchungu kwa ajili yao na kwa wale wote vijana, kwa wazee ambao wamefukuzwa? Maumivu ya akina mama wa Kiukraini hayawezi kuhesabiwa. Papa amefikiria juu yao vijana ambao ili kutetea kwa ujasiri nchi yao ilibidi kuchukua silaha mkononi badala ya ndoto walizoziota kwa siku zijazo. Anawafikiria wanawake waliofiwa na wanaume zao, lakini kwa kuuma midomo yao wanaendelea kwa ukimya, kwa heshima na azma kutoa kila sadaka kwa ajili ya watoto wao, kwa watu wazima ambao hujaribu kwa kila njia kulinda wapendwa wao, kwao wazee ambao badala ya kuwa na machweo ya amani walitupwa katika usiku wa kiza wa vita, kwa hao wanawake waliodhulumiwa na wenye mizigo mizito mioyoni mwao, kwa wote waliojeruhiwa mwilini na roho, anawafikiria na yuko karibu nao kwa upendo na mshangao kwa jinsi wanavyokabili majaribu magumu kama hayo. Na amewafikia watu wa kujitolea ambao huduma yao ya kila siku kwa ajili ya watu, kwa wachungaji na watu watakatifu wa Mungu ambao mara nyingi kwa hatari kubwa na kwa usalama wao wamekaa karibu na watu, wakileta faraja ya Mungu na mshikamano wa ndugu, kwa ubunifu kubadilisha maeneo ya jumuiya na makao ya watawa kuwa makao ambapo wanaweza kutoa ukarimu, misaada na chakula kwa wale walio katika hali ngumu. Tena Baba Mtakatifu Francisko amewafikiria wakimbizi wa nje na wa ndani ambao wanajikuta wako mbali na makazi yao, ambao wengi wao wameharibiwa, na kwa mamlaka wanazoziombea zina wajibu wa kutawala nchi katika nyakati za majonzi na kufanya maamuzi ya kuona mbali kwa ajili ya amani na kuendeleza uchumi wakati wa uharibifu wa miundombinu mingi muhimu mjini na mashambani. Baba Mtakatifu ameandika kwamba katika bahari hii yote ya uovu na maumivu, miaka 90 baada ya mauaji ya halaiki ya Holodomor, ameshangazwa na bidii yao nzuri. Licha ya janga kubwa linaloendelea, watu wa Ukraini hawajawahi kukata tamaa au kuachwa kwa huruma. Ulimwengu umetambua kuwa ni watu shupavu na wenye nguvu, watu wanaoteseka na kusali, kulia na kupigana, kupinga na kutumainia, watu waungwana na waliouawa kishahidi. Papa amebainisha kwamba anaendelea kuwa karibu nao kwa moyo wake na kwa maombi yake na wasiwasi wa kibinadamu, ili wahisi kuwa wanasindikizwa, ili wasizoee vita, ili wasiachwe peke yao leo hii na zaidi ya yote kesho, wakati labda kutakuwa na jaribu la kusahau mateso hayo. Katika miezi hii ambayo ugumu wa hali ya hewa unafanya kile wanachokiona kuwa mbaya zaidi, amependa kusema kwamba upendo wa kanisa, nguvu ya sala nzuri ambayo kaka na dada wengi katika maeneo yote wanawapenda na wanawatolea busu.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniona, Mawazo